Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro. Mtazamaji wa Mwambela Online TV, kwa siku ya leo naomba nikupatie habari hii. Wito umetolewa kwa viongozi wa dini nchini kutokuwa chanzo cha kuwazuia waumini wao kushiriki katika zoezi la sensa ambalo linatarajiwa kufanyika mwaka 2022, bali wawe chachu ya kufanikisha jambo hilo kwa maendeleo ya serikali ya Tanzania. Ametanabaisha hayo mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa wakati wa ibada ya kusimika askofu mkuu wa kanisa la Bethany Tanzania. Ibada hiyo imefanyika kwenye makao makuu ya kanisa hilo eneo la Sahare jijini Tanga, ambapo amesema serikali ili iweze kupanga mikakati ya maendeleo lazima ijue idadi ya watu wake, hivyo viongozi wa dini waweze kuhamasisha watu wao kuweza kushiriki sensa hapo mwakani.
Hii inaisaidia serikali kutengeneza mipango mbalimbali ya maendeleo. Tukiwa kama wananchi, wajibu wetu wa kwanza ni kukubali kuhesabiwa. Lakini tukiwa kama viongozi wa dini, wajibu wetu wa kwanza ni kuendelea kuhamasisha wananchi pindi muda utakapofika kwa ajili ya sensa, watu wajitokeze kwa ajili ya kuhesabiwa ili mipango ya serikali iweze kwenda vizuri. Kuna wakati baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa na changamoto, hawataki kuafikiana na hiyo na wanaona kama wanalolisimamia ni sahihi. Ninaomba niwakumbusheni, mnapofanya plani zozote za maendeleo pasipo kujua idadi ya wakazi wako ni ngumu sana kufanya hivyo. Niwaombe viongozi wa dini, niwaombe waumini, tunaporudi nyumbani, viongozi wa dini, tunapokuwa tupo kwenye madhabahu, ni vyema tukatumia majukwaa yetu kuendelea kuelimisha wananchi.
Aidha, Mgandilwa akatumia nafasi hiyo kuwataka wazazi, walezi na viongozi wa dini watumie nafasi yao kutoa malezi bora na kukemea uhalifu kwa watoto wao.
Wajibu wangu kama sehemu ya msimamizi mkuu wa masuala ya usalama, mimi niko kutekeleza sheria, lakini huyu mtu anaandaliwa kwanza na nyie. Kuna maeneo leo unaweza ukaenda mtaani huko ukakuta tu watu wanalalamika, saizi watoto wa saizi hawana adabu, watoto wa saizi hawaeleweki, watoto wa saizi wahalifu. Sasa ni jambo ambalo unaweza ukalitafasiri kama serikali haijabeba wajibu wake, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukalitafasiri viongozi wa dini hawajabeba wajibu wao, na ndio maana wametuzalishia magenge ya uhalifu mitaani.
Mwanzilishi na askofu wa kanisa la Bethany Tanzania Dr. Joshua Isans amesema yeye na kanisa lake wanaendelea kutii maagizo ya serikali, huku katibu mkuu wa kanisa hilo Matayo Henry amesema neno la Mungu kupitia maandiko matakatifu inaruhusu Wakristo kuweza kuhesabiwa.
Tujaribu kutii sana sheria za nchi, yale ambayo tunaelezwa na serikali yetu, tusio wapinzani ama wabishi tukasababisha migogoro. Hata Biblia inasema tunapaswa kutii mamlaka iliyo juu. Kwa hiyo lazima tuitii serikali yetu, tuitii maongozi, yale yanayotuambia mazuri tuyatii, yale mabaya tunawashauri viongozi wetu, nao pia ni wasikivu kuweza kusikia.
Umuhimu wa sensa katika taifa ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali kuweka mipango ya kulihudumia taifa kimatibabu, katika shughuli za kijamii. Kwa hiyo kuhesabiwa ni muhimu, na hili sio swala tu la kiserikali, hata katika maandiko Kaisari Augusto katika Luka 2 aliagiza watu wahesabiwe, na ndio chanzo cha Mariamu na Yusufu kutoka Nazareti kwenda Bethlehemu kuhesabiwa.
Kanisa la Bethany Tanzania kwa sasa limepata viongozi wapya ambao wataendelea kuwaongoza waumini hao kuendelea kumtumaini Mungu kupitia mafundisho hayo, na kanisa hilo lina zaidi ya wafuasi 3,000.